Nikiwa sioni njia yoyote, yani kiufupi ni kama kuja kusali tu, nilikuwa sijui kama naweza nikaendelea na kuomba na kufanya kazi zingine. Mimi nilikuwa na mdogo wangu ambaye mdogo wangu alikuwa amepotea kwa miezi 2, tulikuwa hatujui sehemu alipo. Ila siku ambayo nimekuja hapa kanisani Jumapili, nilipoenda nyumbani baba nilimpigia simu na kamuelezea shida yangu kama ina mdogo wangu nipo, walikuwa wawili, wa kike na wa kiume. Wote, mmoja wa kike tulikuwa tunajua kama alienda kufanya kazi, ila wa kiume tulikuwa hatujui sehemu ambapo alipo. Alikaa miezi 2 tulikuwa hatujui, tunazidi kuomba Mungu, mama anamuomba. Ila nilimwambia baba, akanitia nguvu, akaniombea, akaniambia ndani ya hizi siku utasikia habari njema. Na nashukuru Mungu, hiyo siku ya Jumapili, Jumatatu nikapigiwa simu na mzazi wangu akaniambia mdogo wangu ameonekana sasa hivi yupo nyumbani.
Amen.
Na nashukuru Mungu kwa kitu ambacho amenifanyia, na namshukuru baba kwa kuniombea na kunitia nguvu.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen. Ngoja kidogo. Alipotea kwa miezi mlikuwa hamna taarifa naye kabisa.
Miezi 2. Ndio, tulikuwa hatujui.
Lakini baada ya kukanyaga mahali hapa Mungu akafanya miujiza.
Ndio.
Mshangilie Bwana kwa makofi mengi mengi. Haleluya, mshangilie tena na tena Yesu.